Na mtazamaji, kwa muda wa nusu saa hivi tutaweza kupokea taarifa hizo moja kwa moja kutoka katika kituo chetu cha habari. Je, mtazamaji, wawakumbuka watangazaji wa zama zile humu nchini? Iwapo ulizaliwa miaka ya nyuma kidogo, majina ya watangazaji kama Anunda Sakwa, Hadija Ali, Leonard Mambo Mbotela, Amina Faki na wengineo hayaja kutoka akilini. Ni watangazaji waliovuma na hadi sasa wanakumbukwa kwa mchango wao katika jamii. Hii hapa taarifa yake kuwahusu watangazaji hao maarufu na Agnes Penda.
Ni mojawapo ya nyimbo zilizofana kusikika katika redio, na bila shaka iwapo ulizaliwa kabla miaka ya 80, basi unawafahamu vyema waliokuchezea muziki kama huu kwenye redio.
Vivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha.
Kumbusha uende shuleni, shambani au kazini, au kukujuza yaliyotokea, kusimulia malimwengu na hata kukupa nasaha. Zilikuwa nyakati za redio ya kitaifa VOK ambayo baadaye iliitwa KBC idhaa ya taifa. Sauti kama hizi
Anampigia pale Kalibala, Kalibala anakwenda anampigia pale Wanyama.
zilisheheni hewani zikiwa za watangazaji mahiri kabisa. Lakini sasa miaka imepita. Je, wakumbuka watangazaji hawa waliovuma kwa kuwa waanzilishi katika fani ya utangazaji?
Hii ni idhaa ya.
Leonard Mambo Mbotela amekuwa mtangazaji tangu miaka 60, akianza na kipindi cha Hodi Hodi Mtaani, na anayefahamika hadi leo kwa kile kipindi maarufu cha Je, Huu ni Ungwana, na ambaye hadi sasa ni mtangazaji na hata mwandishi, akizidi kuelimisha Wakenya kwa lugha ya Kiswahili. Asisahaulika aliye na sauti ya ninga ambayo daima haitasahaulika, Bi Hadija Ali amekuwa mtangazaji tangu miaka 70 hadi leo. Bi Hadija ni mmoja wa wale watangazaji walio na tajriba kuu ya utangazaji, umaarufu mkuu nchini, licha ya kuwa pia mtangazaji aliyeigwa na wengi chipukizi waliopitia mikononi mwake. Miongoni mwa wengine watajika kwa sauti zao na mchango wa kijamii kupitia utangazaji. Fred Obachi Machoka maarufu kwa makala ya runinga ya Music Time pamoja na kipindi cha redio Sanyo Juu Sanyo Tops. Elizabeth Obege kwa miziki motomoto ya Lingala katika kipindi cha Chaguo Lako. Anunda Sakwa, Amina Faki kwa muziki wa kuongoa, Gladys Erude, Mwalimu Onyango Joel wa Zilizopendwa, miongoni mwa wengine mnaowafahamu hata kama tu kwa majina. Ni dhahiri fani ya utangazaji imebadilika pakubwa, ukiwa na vituo vingi zaidi vya redio na hata mitindo ya utangazaji ni tofauti.
Wale walikuwa watangazaji ambao walifaa katika enzi zile. Saa zile hakukuwaga na mikakati ama hakukuwaga na haraka haraka ambazo tunaziona siku hizi. Wao walikuwa, kulikuwa saa zile kulikuwa na monopoly. Kama ni KBC ilikuwa KBC. Hakukuwaga na ile competition ya kuchukua news.
They were reporting with maturity. You see, right now, I don't see that maturity these days. Even if you see somebody who is really mature in body and age, still the reporting, you can't compare with those days. Theirs was kind of mature reporting. I don't know how I can put it.
Ni watangazaji ambao tutaendelea kuwasifu kwa heshima. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Na mtazamaji, basi mengi amesemwa, lakini sitaki kuongezea maana nisije nikaharibu. Niko na magwiji katika sekta ya utangazaji humu nchini. Bi Hadija Ali, da mrembo, karibu katika studio zetu.
Naam, asante sana.
Amina Faki, heshima kubwa kwa kukutana nawe.
Asante sana.
Naam, moja kwa moja tutaanza kwako Hadija. Kwako utangazaji ilikuwa ni kazi ama ni talanta?
Ilikuwa ni talanta na ilikuwa ni kazi, yote mawili.
Naam.
Manake ile kazi yenyewe baada ya kuwa una talanta ile na pia uifanye kwa ule ujuzi ambao Mwenyezi Mungu amekusaidia akakupa ile talanta yako uitumie vizuri.
Naam. Naam.
Na mimi kama sijakosea, talanta yangu ninaitumia vizuri sana tena. Ehe.
Naam, Bi Amina Faki, imekuwa miaka mingi. Je, enzi zenu changamoto kuu zilikuwa zinawakabili wanahabari hasa wa kike zilikuwa ni zipi?
Tuseme kwanza habari tulivyoanza sisi, tumeanza sisi ambapo Afrika Mashariki hakuna mwanamke alikuwa kusoma habari.
Naam. Aha.
Kwa hiyo tukawa ni fahari kubwa sana kwetu sisi kuona sisi Kenya tunaanza kusoma sisi habari wanawake.
Naam.
Tena ukiangalia katika usomaji wa habari, saa nyingine kwa upande wetu sisi usomaji wa habari kwa tukichukua kitu muhimu sana.
Naam.
Maanake tukisoma habari unasoma kwa uangalifu, kwa utulivu. Sio tu uchukue karatasi uingie studio ta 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 unatoka.
Naam.
Tulikuwa hatuna hivyo.
Naam.
Kwa hivyo habari sisi tulikuwa tukichukulia muhimu sana.
Aha.
Tena habari zetu sisi, manake ukikosea ni kitu kidogo tu utakuta 99 nje na kungojea.
Naam. Mhm. Naam. Bi Hadija Ali, katika watangazaji wa siku hizi haswa, maana nyinyi wawili mmeweza mkawaona, umetulea. Kwa mfano mimi uliweza kunigundua kutoka Pwani FM huko miaka hiyo, miaka 10 iliyopita.
Aha. Aha, kabisa kabisa. Na nafurahi sana nikikuona hivi una maendeleo mazuri.
Aha.
Najua kama nilifanya kazi nzuri na mimi ya kukulea mpaka na wewe ukafika hapo ulipofika.
Naam. Aha, tukafika pale tumefika. Naam, je, sisi wa siku hizi ni makosa yapi makubwa tunafanya?
Makosa mnayofanya wa siku hizi watangazaji wa sasa, hamfanyi kazi kwa kuipenda.
Aha.
Mnafanya kazi mnafata pesa zaidi. Kwa hivyo sasa ile kazi inakuwa hamuithamini kazi yenu. Mna mwigo mwingi sana, mwaigizana sana.
Naam. Mhm.
Na sasa unajua mkiigizana namna hivi, na kwa sasa huyu akiingia yuko kwenye redio, angalau wewe kwenye televisheni utaonekana, julikana Isha ndio yuko kazini. Lakini kwenye redio sasa mkiwa mko watatu, mwasoma habari, yule asoma leo, yule asoma kesho, yule wiki nzima ile, mnakuwa hamuna tofauti.
Naam.
Manake wewe huyu ataka kumuigiza yule, yule ataka kumuigiza yule.
Mhm. Mhm.
Kwa nini hamui nyinyi wenyewe kama tulivyokuwa sisi?
Naam, Bi Amina, pengine kuongezea swala hilo la kuigana. Maana juzi ndio swala la kwanza uliambia mmezidi. Hebu ongezea kidogo.
Ni kama vile Hadija alivyosema, maanake sasa sisi tuko watatu.
Naam.
Alikuwa kusoma habari huyu, mimi, Joiria Omari, tulikuwa tukisoma habari.
Naam.
Lakini ikiingia mimi ajulikana huyo ni Amina Faki.
Naam.
Akiingia Hadija anajulikana Hadija.
Naam.
Joiria anajulikana Joiria.
Aha.
Lakini sasa ukisikia sauti ya huyu asubuhi saa 1 anasoma sauti yangu mimi, labuda ameniigiza mimi.
Naam.
Ameingia tena saa 3 ameniigiza mimi mwingine sasa.
Naam.
Huyu mwingine tena amemuigiza sasa huyu mwingine. Sasa unaona, hasa huwezi kujua ni nani nani, ni Hadija, ni Amina, ni nani, huwezi kujua.
Naam.
Lakini kama sasa kama vile sauti mimi yangu ni yangu, mimi ni mimi, siwezi kuwa Hadija.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hata nkataka siwezi.
Naam.
Na Hadija hawezi kuwa mimi, hata akataka hawezi kuwa mimi.
Aha.
Kwa hivyo ilikuwa zamani kwetu sisi habari ni mambo mengine, lakini siku hizi chembele cha ubibi akisema watu ni pesa, wataka pesa. Unauliza huu mtangazaji,
Maisha pia yamepanda, lakini mama, maisha pia yamekuwa ghali kidogo.
Hata kama maisha yamepanda, lakini pia ule ubora wa kitu, unajua ule ubora wa kitu.
Hatukatai, yamepanda. Tena ile kazi unaifanya kwa raha zako na furaha na kila kitu.
Aha.
Na ukiingia kwenye hichi kiti ujue wazungumzana nani? Wa baba, mama, mtoto.
Mhm.
Hao wote wako jukumu lako wa kusikiza wewe.
Aha.
Lakini sio uingie pale kwenye kile kiti wasema, sengine wasema maneno haeleweki, usijua wajifanya wewe wajua sana.
Naam. Aha.
Ushaona vitu kama hivyo haviendi.
Mbali na hapo, Amina Faki, kuna Aisha, kuna mambo ambayo watu sasa wanafanya, inakuwa sasa utangazaji hauna heshima tena.
Naam. Ah. Aha, kivipi mami, tuelezee kwa undani.
Hauna heshima, manake utakuta sasa kuna misemo ambao watu wanakuwa wanayazungumzia. Tuseme leo kuna topic fulani, wenyewe wanaita topic.
Aha. Naam.
Hizo topic sasa hizo unakuwa sasa wewe ukiwa unakaa na babako, unakaa na ndugu yako, waogopa zile topic kuzisikia, kwa sababu huwezi kujua ile lugha itakayotumika pale itatumika lugha gani.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ama wasemaje mwenzangu Amina?
Hiyo kabisa kabisa.
Naam, kuna masuala ya pengine kuolewa na kuwa na mchumba pengine haswa kwa sisi wanawake ama wasichana hii katika sekta ya utangazaji. Enzi zenu KBC pengine ilikuwa ya kipekee, lakini siku hizi ni nyingi, tunatizamwa sana ukilinganisha na miezi ya miaka ya kitambo. Vile vile inatoa hofu kwa baadhi pengine ya wanaume ama wale ambao pengine wametoa ama wangependa kutoa. Je, nyinyi mlikuwa na changamoto kama hizo, pengine kusumbuliwa, pengine kukosewa heshima, ama pengine watu kutowaamini majumbani mwenu kutokana na masuala haya ya utangazaji?
Sidhani.
Sasa hii inategemea we mwenyewe. Sasa yule partner wako ulionaye, yule partner wako ulionaye awe anakuamini.
Naam. Mhm.
Hata ule mume, hata
Naam.
Akishakukuamini ndio huyo mume sasa.
mume.
Ehe.
Yule mume wako akikuwa anakuamini ile kazi unayokwenda kuifanya. Maanake kazi hii yetu ina changamoto nyingi, wakutana na watu wengi, watangamana na watu wengi kikazi manake.
Mhm. Naam. Aha.
Lakini sasa ukiwa umempata mwanamume ambaye haelewi na hataki kuelewa, sasa inakuwa anakufanyia ile kazi yako ngumu.
Naam. Aha. Mhm.
Lakini kama sasa ukimpata mume ambaye yeye yuaelewa ile kazi, yuwakusupport, anakurahisishia ile kazi.
Ndio. Mhm. Naam.
Kama akumbuka tulipokwenda kwa ninino marehemu Franco alipokuwa yuwapata ile sahani yake ya Mario Gold,
Msania.
Aha.
alikuwa apata gold. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama leo.
Mhm.
Mimi nilikuwa natoka Ujerumani kwa kozi nilikuwa nimekwenda, tukatoka pamoja sote tukaalikwa kwenda kushuhudia.
Naam. Mhm.
Sasa ukiwa hukumpata mtu ambaye haelewi, in fact tunapelekwa.
Anakuamini. Mhm. Aha.
Na ambao mume wangu mimi alikuwa mtu very understanding.
Naam.
Ananipeleka kwenye function kama zile, ananisubiri functions zikimalizika tu narudi nyumbani.
Mm. Mhm. Na kuna wale ambao pengine walikuwa wanawaletea wanawapenda, si ati wanapenda kwa ubaya, wawapenda tu, wanakuletea maua, chakileti, zawadi tele, wapigia simu. Maana ndio mambo tuwapitia sisi siku hizi. Je, enzi zenu yalikuwa hapo?
Haya sasa, hayo yalikuwa vile vile.
Yalikuwako vile vile.
Mtu anakuona kwenye television wasoma habari, anakuletea nini, anakuletea barua.
Naam.
So sisi tulikuwa tukiletewa barua, barua zikija mpaka kazini, ataka kukuoa.
Ah. Aha.
Wewe kuna ile urafiki tu, huyu ataka kukuoa.
Atakuoa haswa. Aha. Alafu mkiwa mkiwajibu ama mwaacha tu.
Umjibu unamwangalia tu na wewe unamuenjoy tu,
Umjibu.
Ah.
nasema sasa huyu yeye hajui mimi ni mtu naolewa, lakini yeye atakuletea.
Aha. Kuna yule wa barua, kuna yule atakayekuja haswa hadi pale mlangoni. Je, kama wao?
Wanakuja pia.
Wanakuja.
Aha.
Kuna siku kuna mtu alikuja na watoto, so mwanamke na watoto, lazima apelekwe kwangu, mimi simjui.
Naam. Aha. Naam.
Lakini sasa ndio hivyo, si kitambo, wiki iliyokwisha Jumapili niko kazini, security ananiambia kuna mwanamume amekuja, sema mumeagana mkutane Zimmerman, we hukuja.
Naam. Aha.
Amekuja mara mbili, nikiingia mpaka saa ile namaliza kazi ananiambia amerudi tena,
Na. Aha. Na sasa umri wako ushakuwa mkubwa lakini naam, tukiendelea kusonga mbele mtazamaji.
na mimi simjui pia. Nyinyi ndio mko kwenye shida sasa.
Si ndio hapo sasa. Tunajadili masuala ya utangazaji. Niko na watangazaji maarufu humu nchini, Bi Amina Faki na dada mrembo Hadija Ali, wanatupatia wosia wa kuimarika katika utangazaji na changamoto ambazo wameweza kukubaliana nazo ama wamekabiliana nazo, samahani. Bila shaka sio sisi wa kwanza. Nilikuwa nifikiri naanza mimi, kumbe hata wao walipitia hayo hayo. Dunia haijabadilika kumbe. Naam, sasa kuna baadhi ya wasichana kule nyumbani ambao wanataka kuwa watangazaji, wavume na waimarike kama nyinyi. Usharetire Bi Amina Faki, lakini bado jina lako linasifika. Bi Hadija bado unafanya kipindi chako cha taarab, lakini vile vile tukisikia maskini da mrembo Hadija Ali, kila mtu asikia raha.
Bado nafanya.
Je, siri ya kuwa na umaarufu huo na kuimarika na kujiwekea heshima yako katika sekta ya utangazaji hasa siku za hivi sasa ni ipi?
Kwanza kitu kimoja ningependa, jiheshimu na wewe uheshimiwe. Sio wewe hujiheshimu utake mtu mwingine akuheshimu, hapo umejidanganya. Kwa hivyo sasa wewe ukijiheshimu na pia mtu wa nje akuona wewe umejiheshimu, pia atakuheshimu.
Naam.
Ushasikia? Hata kama amesikia wewe hujaolewa bado wewe hujapata mchumba nini, hata akija akikufuata atakufuata na adabu na heshima. Ajua wewe ni mtangazaji, lakini atakufuata na adabu yake na heshima yake. Na pengine ashajua wewe una mume, anajua wewe uko na mume wako.
Naam.
Hata kama ni urafiki, akija kukutaka atakutaka na adabu na heshima yake.
Naam.
Lakini ikiwa mwenyewe hujiheshimu, utaheshimiwa na nani?
Utaheshimiwa na nani? Naam.
Ukienda wenda kivingine, ukivaa wavaa mavazi yako mengine, ukisema barabarani wazungumza kivingine. Sasa lazima na watu watakuchukulia hivyo hivyo, sio?
Naam.
Sema huyu hana mume, hana nini, hana nani, urongo, hakuna anayekutaka saa hizo.
Aha.
Atakucheza shere tu basi.
Kuache Bi Hadija. Naona nikugusa sana, mbona wacheka? Endelea mami.
Manake hivyo anavyosema ni kweli kabisa.
Aha.
Hasa utakuja kukuta yeye kwa sababu yeye ni mtangazaji, tuseme yuko kwenye redio ama yuko kwenye television.
Aha. TV. Aha.
Sasa yeye hajiwekei ile heshima yake. Ikiwa chembelecho yeye Amina Faki anavyosema, ikiwa wewe mwenyewe hujajiwekea heshima, mwingine atakuwekea heshima kweli?
Naam. Mhm.
Mwingine hawezi kukuwekea heshima.
Naam.
Kwa hivyo hii kazi yataka wewe mwenyewe ujiwekee heshima yako kabisa. Uangalie mazungumzo unayozungumza na watu.
Naam.
Uangalie, kwa hiyo kuna madhihaka mengine pia si mazuri.
Nzuri. Naam.
Na watu wengine hawana mipaka.
Mhm.
Sasa wewe ukiwafungulia ule mlango sasa, watakuchezea.
Watakuchezea. Naam.
Wakishakukuchezea washakuharibia heshima yako.
Mhm.
Unakuwa wewe ukionekana mahali kila mtu afinyana.
Aha. Fulani yule apita.
Bure huyo.
Ama jamaa kusoma TV watu wafinyana kwa muona fulani. Aha.
Nilikuwa naye mimi.
Mwenye habari huna, wasoma habari tu.
Kuna habari ushapakwa matope.
Wasoma habari na pengine hata ni urongo, hata hukuwa naye kama
Aha.
Na hiyo sifa pia wanayo ya kujisifu.
akwambia nilikuwa.
Kuna watu wengine wa kujisifu.
Ifu. Oh. Hakujui lakini
Hakujui, lakini atakwenda kukuletea story ifanane na kweli.
naam. Mhm.
Aseme kwa huyu nani Aisha, mimi nilikuwa najuana naye, alikuwa girlfriend yangu, tushakwenda naye hapa na pale, ili hali hakuna moja la kweli hapa.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Wote ni urongo, kukuharibia tu sasa.
Mhm. Kwa hivyo tuchague marafiki na pale tunapokwenda. Lakini swali moja kabla sijamaliza, maana ambapo muda huko upande wangu, ni kwamba je, nyinyi mlikuwa wazazi na watoto na mlikuwa kazini, kurauka asubuhi kwenda kazini, pengine kufanya kazi mpaka usiku kuchelewa. Mlikuwa mna balance vipi kuwa walezi, kuwa wazazi, kuwa mama, kuwa mke nyumbani?
Hii yote inatokamana na kuipenda kazi yako.
Na kupenda kazi yako.
Ukiwa waipenda kazi yako, utaamka alfajiri hiyo saa 9 uje uchukuliwe, uende ukafanye kazi yako, na bado kuna production ya kungojea.
Mhm.
Mbali umeshafungua kituo, Bado utafanya vipindi vyako, pengine umetoka huko saa 7 za mchana, umetoka saa 9, lakini saa 7 za mchana ndio wamaliza kazi.
Naam. Naam. Sa naam. Saba.
Wasikia usingizi, lakini umeona raha, umetimiza kazi yako.
Yako. Naam, mami.
Kama vile alivyosema, maanake saa ingine tembelezo saa 9 za usiku si saa kidogo hizo, ukae mpaka saa 8 za mchana uko jumba hili hili, eh?
Naam.
Ukitoka straight nenda nyumbani kwako, kaangalie mume wako, angalia watoto wako, mambo yote sasa hapo uyatimize. Unajua sasa hiyo kesho yako utakuwa huko kazini, unajipumzisha nyumbani kwako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo itakuwa sawa, lakini sio wewe ushamaliza saa 9 za mchana hizo wazunguka tu, uenda huku ukirudi huku.
Mashabiki tunywe chai.
Mashabiki tumekutana nao, tuende tukanywe chai, sijui hayo mambo acha mbali.
Naam.
Mashabiki wa kuwekea heshima yako vile vile,
Heshima yako. Naam.
Heshima yako bwana.
Mama zangu, ningependa tuendelee na mjadala huu mpaka saa 3 usiku, lakini muda uniruhusu. Langu ni moja. Shukran sana kunipa muda huu, heshima kuu kwangu.
Na wewe Mwenyezi Mungu akujalie uendelee uwe zaidi ya sisi.
Amin. Amin. Hata wewe, hata nyinyi machozi atakunitoka.
Twakupa hizo ni ndonga hizo.
Mami, nashukuru na Mungu awape umri vile vile mzidi
Okay, mami.
Amin. Amin.
kutuongoza ili hata sisi nasi siku moja tuwe na heshima kuu kama vile mlivyokuwa nayo nyinyi. Na mtazamaji, basi alikuwa ni majadiliano ya kipekee moja kwa moja katika studio zetu za KTN leo Jumamosi, tukizungumza masuala ya utangazaji na changamoto ambazo wanahabari wanakabiliana nazo katika siku za hivi karibuni na vipi wanaweza kuepukana nayo.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa niko naye Hadija Ali na Amina Faki. Basi kwa muda usio mrefu narudi tena na taarifa zetu kemkem, ikiwemo Wahu Kagwe atakuwa hapa studioni, tunatengeneza keki kubwa sana ya vibinda, na vile vile kuna purukushani imezuka mjini Mombasa katika visa ama kisa cha msako wa chang'aa. Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza